Haya, tunajumuika pamoja na kanisa zima duniani kote katika safari ya Yesu ambayo aliifanya kwa ajili ya wokovu wetu. Hivi tujinyenyekeze mbele yake Mwenyezi Mungu tukiomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali katika kila kituo.
Yesu alipokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Anatufundisha nasi tupokee msalaba yetu tukamfuate. Ee Yesu, ututie nguvu tuwe hodari wa kuchukua misalaba yetu. Maana yake tuvumilie kila teso utakalotuletea, tukatimize wajibu wetu. Amina.
Yesu mara nyingi alipita Yerusalemu akitambuliwa kama nabii mtakatifu, na mara nyingine alisifiwa kama mjumbe wa Mungu halisi. Sasa anahukumiwa kupitia njia hiyo hiyo kama mtu mwenye hatia, akibeba ishara ya hukumu ambayo ni msalaba. Yesu alipokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Yesu, msalaba wako bado unaendelea kuwa mzito kuubeba, kwa sababu sisi wenyewe tunaongeza mateso na uchungu kwa safari yako kwa njia ya wivu, masengenyo na kutoa hukumu ambayo siyo ya haki kwa wenzetu. Kwa huruma yako tunakuomba uyaguze maisha yetu sisi ambao tunaendelea kutembea pamoja nawe. Tuombe Mungu atusaidie, atuzidishie imani ili tuweze kuishi kama ndugu na dada na kushinda chuki ya kikabila inayokumba maisha yetu ya siku hizi. Tuombe ili juhudi na utulivu wa kila mmoja wetu vitusaidie kujenga mazingira bora ya kuishi na kutangaza upendo wa Mungu kwa wote. Tuko karibu na makaburi, hivi ni vyema kuwakumbuka wenzetu ambao wametoweka mbele yetu, wazazi wetu, ndugu na dada, majirani. Wengine tumewazika juzi, hata mzee mmoja wa CMA amempoteza mamake leo asubuhi. Tuombe kwamba Mungu apate kuwapokea hawa wote katika maisha ya uzima wa milele, na kupitia sala zetu Mungu apate kuwahurumia na kuwasamehe makosa yao. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Yesu alipokea
Face not the side. Face is not the side. You can come here. Just at the side here.
Yesu alipokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Anatufundisha nasi tupokee msalaba yetu tukamfuate. Ee Yesu, ututie nguvu tuwe hodari wa kuchukua misalaba yetu. Maana yake tuvumilie kila teso utakalotuletea, tukatimize wajibu wetu. Amina.
Yesu mara nyingi alipita Yerusalemu akitambuliwa kama nabii mtakatifu, na mara nyingine alisifiwa kama mjumbe wa Mungu halisi. Sasa anahukumiwa kupitia njia hiyo hiyo kama mtu mwenye hatia, akibeba ishara ya hukumu ambayo ni msalaba. Yesu alipokea msalaba kwa hiari, akaanza kwenda njia ya mateso. Yesu, msalaba wako bado unaendelea kuwa mzito kuubeba, kwa sababu sisi wenyewe tunaongeza mateso na uchungu kwa safari yako kwa njia ya wivu, masengenyo na kutoa hukumu ambayo siyo ya haki kwa wenzetu. Kwa huruma yako tunakuomba uyaguze maisha yetu sisi ambao tunaendelea kutembea pamoja nawe. Tuombe Mungu atusaidie, atuzidishie imani ili tuweze kuishi kama ndugu na dada na kushinda chuki ya kikabila inayokumba maisha yetu ya siku hizi. Tuombe ili juhudi na utulivu wa kila mmoja wetu vitusaidie kujenga mazingira bora ya kuishi na kutangaza upendo wa Mungu kwa wote. Tuko karibu na makaburi, hivi ni vyema kuwakumbuka wenzetu ambao wametoweka mbele yetu, wazazi wetu, ndugu na dada, majirani. Wengine tumewazika juzi, hata mzee mmoja wa CMA amempoteza mamake leo asubuhi. Tuombe kwamba Mungu apate kuwapokea hawa wote katika maisha ya uzima wa milele, na kupitia sala zetu Mungu apate kuwahurumia na kuwasamehe makosa yao. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, Wapumzike kwa amani. Kituo cha tatu. Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Yesu sababu ya kuumizwa kwa fito na miiba akaanguka. E Mkombozi wetu, dhambi zetu nyingi na kubwa zilikuangusha. Utusaidie kutubu dhambi zetu, ututie nguvu ya kuziacha, tusije tukaongeza uzito wa msalaba wako. Amina.
Katika kituo hiki tuko katikati ya mijini, magari, pikipiki hapa na pale. Ningependa kwa njia ya kipekee kuomba ili Mungu awapate kuwafikisha wanaosafiri vema. Tunajua kwamba hivi karibuni tumekuwa na ajali nyingi barabarani. Tuombe Mungu apate kuwasaidia wote wanaosafiri, apate kuwabariki madereva wote, apate kubariki vyombo vile ambavyo tunavyovitumia kwa usafiri, yakiwemo magari yetu. Sisi sote tusiwe na ajali nyingi barabarani, bali wasafiri wapate kufika salama salmini kokote wafikako. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Asimhurumie basi.
Tunakuheshimu.
Katika kituo hiki Yesu na Maria wanakutana, na tuangalie vipi walikutana. Yesu amebeba msalaba, amepigwa, ametoa jasho ambao umechanganyika na damu, amechoka, na katika umati akakutana na mama yake. Na wakati macho yao yalipokutana, bila shaka walisikia uchungu sana. Mama, nafikiri tuko na wamama wengi hapa, tunapoona watoto wetu katika hali ngumu ya kiafya, ya kimaisha, ambao haipendezi, bila shaka tunasikia uchungu sana. Na pia mwana anapoona mamake katika hali ya uchungu, bila shaka anasikia uchungu pia. Kwa hivyo katika kituo hiki Yesu na Maria wote walisikia uchungu. Na hebu tufikirie, uchungu huu umesababishwa na nini? Uchungu huu umesababishwa na dhambi yangu na yako. Ndio tumefanya Yesu adhoofike, na ndio imefanya Maria aone mwanake ameteswa na amedhoofika. Yesu alikuwa katika hali ya dhaifu sana kwa sababu ya kuumizwa, kwa sababu ya kuumizwa kwa miba, kwa sababu ya kuanguka, na ni kwa sababu ya dhambi zetu. Tuombe. Ee Mkombozi wetu, dhambi zetu nyingi na kubwa zilikuangusha, utusaidie kutubu dhambi zetu ili tusikuangushe tena katika makosa zetu. Ututie nguvu ya kuanzisha, tusije tukaongeza uzito wa msalaba wako hata hivi leo. Pia tuombe Mama Maria, tumwambie pole kwa sababu ya kumtia uchungu, na kwa kupitia maombezi yake tuweze tusimwangushe mwanaye tena.
Bwana unihifadhi mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Bwana unihifadhi mimi na kulilia wewe mchana kutwa. Umejaa upendo kwa wote wanaokuomba, Ee Bwana.
Makali ya Yesu, utuhurumie sisi lazima kwa ajili ya mateso makali ya Yesu.
Kituo cha tano. Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wayahudi waliogopa kuwa Yesu labda Wayahudi waliogopa kuwa Yesu labda atakufa njiani. Kwa sababu hiyo walimkamata Simoni wa Kirene amsaidie Yesu kuuchukua msalaba. Ee Yesu, ulisema, yoyote mliyomtendea mmoja wa ndugu zangu, ijapo mdogo, mmemtendea mimi. Sababu ya mateso yako, tutawapenda wenzetu wote, tutawasaidia, tutawatuliza. Amina.
Katika kituo hiki na waalikeni kila mmoja wetu atafakari iwapo tumekuwa Simoni wa Kirene kwa yeyote ambaye anayehitaji ama hapana. Huo ndio ujumbe tuliousikia jana baada ya kuosha miguu wafuasi wa Yesu, kuwasaidia wengine. Siku 40 zimepita za Kwaresma. Je, wewe na mimi tumefanyaje katika kuwasaidia wengine? Namshukuru Mungu kwa vikundi mbalimbali, jumuiya tofauti tofauti ambao wamejitolea kuwafikia ndugu zetu kambini, kuwafikia watoto wetu wa Mother Teresa na hata kule Dripgombo. Lakini kibinafsi pia unaweza kuwajibika. Nakumbuka pia kuna jumuiya ambayo ilienda katika gereza. Tungependa kujenga jumuiya ya Wakristo ambao wanajishughulisha na maisha ya wengine na taabu ama changamoto za wengine. Tuombe Mungu wetu atupatie neema hii ya kuona wanaoteseka na kuwashughulikia kama jinsi Simoni wa Kirene alivyomsaidia Yesu. Tuwe Simoni wengine wa Kirene kwa ndugu na dada zetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Amina.
Tunapoendelea kuusifu ukarimu wa Simoni wa Kirene, E Bwana, utujalie ukarimu huo kupitia kwa maombezi yake Mama Maria.
Kuja nyuma. Huko nyuma kabisa. Huko nyuma kabisa. Namna hiyo basi.
Lazima Mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dunia yetu na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Asiyeweza kufa, utuhurumie sisi na dunia nzima. Mtakatifu Mungu mwenye enzi, mtakatifu asiyeweza kufa, utuhurumie sisi
Alikubali, akaandika salamu ya uso wake kwake katika kitambaa. Ee Yesu, uandike salamu yako rohoni mwetu ili tukumbukwe siku zote, hasa wakati wa kusali. Utupe moyo wa kuungama dhambi yetu mbele ya watu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Tunaomba kwa ajili ya kina mama ambao wanajitolea sana katika kumtumikia Mungu, kumtumikia Yesu Kristo, wakiwemo masista wetu, wakiwemo kina mama wa CWA, kina mama ambao na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Twendeni tusikie neno lake Bwana, injili yake Yesu iende mbele. Twendeni, twendeni, twendeni tusikie neno lake Bwana, injili yake Yesu iende mbele. Watawa wote injili iende mbele. Kutakiwa kule kwa Pilato, mwenye kustahili hukumu, ni wewe, Bwana ni sisi,